Mpenzi mtazamaji wa Mwanangu Project, karibu katika chaneli yetu ya Mwanangu Project. Wiki iliyopita tuliangalia dhamira kama kipengele cha kimaudhui katika kazi ya fasihi. Leo tutakuangalia ujumbe kama kipengele cha kimaudhui katika kazi ya fasihi. Tunaposema ujumbe, tunasema kwamba ujumbe ni funzo au onyo linalotolewa na kazi ya fasihi. Funzo au onyo linalotolewa na kazi ya fasihi. Kila kazi ya fasihi, bila kujali fasihi simulizi au ni fasihi andishi, ina funzo na ina onyo lake. Katika upande wa hadithi, unapokuwa na hadithi, mwisho wa siku yule msimulizi wa hadithi anauliza, hadithi yetu inatufundisha nini? Hadithi yetu inatufundisha moja, mbili, tatu. Kwa hiyo kila kazi ya fasihi, iwe wimbo, iwe fasihi, iwe mziki, iwe riwaya, tamthilia, uwe ushairi, kila kazi ya fasihi ina ujumbe. Na ujumbe ni nini? Ujumbe inaweza kawa ni funzo au ni onyo linalotolewa na kazi ya fasihi. Sasa hapa nitoa ufafanuzi kidogo. Kumekuwa na malalamiko mengi ya kimaudhui juu ya kazi ya fasihi. Na tukisema maudhui yanajumuisha vitu vingi, mambo ya dhamira na ujumbe na vitu vingine. Katika fasihi ya Kiswahili, fasihi ya Kiswahili iko katika vipindi tofauti tofauti. Tutakuja kuendelea kuangalia huko mbeleni vipindi vya fasihi katika vipindi vya makuzi ya fasihi. Lakini tunapokuwa tunazungumzia fasihi ya kidunia, kuna kipindi kinaitwa usasa na ubada usasa. Katika kipindi cha usasa na ubada usasa kina mambo yake, ambapo Ulaya waliingia miaka ya 1900, lakini katika fasihi ya Kiswahili hichi kipindi kimekuja kushika kasi sana kuanzia miaka ya 2012, kipindi cha ubada usasa. Sasa katika hichi kipindi fasihi ya ubada usasa ni fasihi ambayo inaambatana na wahusika wa ajabu ajabu, inaambatana na maudhui ya ajabu ajabu. Imekuwa ni fasihi ambayo inapendwa katika kile kipindi cha ubada usasa. Na katika jamii ya leo, ndio maana ukiangalia katika dunia, ukiangalia zile filamu zenye wahusika wa ajabu ajabu zinakuwa zinapendwa sana. Kwa mfano mzuri ni filamu zile zinazotengenezwa na kampuni ya Marvel, zinakuwa zinapendwa sana, zinaangaliwa sana nini, kwa sababu ni kipindi cha usasa na ubada usasa. Lakini katika fasihi ya Kiswahili kuanzia miaka ya 2012 ndo fasihi ya Kiswahili ilikuwa inaingia sana katika kipindi cha usasa na ubada usasa. Hicho kitu kinakuja kinaathiri sasa fasihi ya kileo. Ndo nakuta watu wakifanya kazi za fasihi zile za ajabu ajabu zinakuwa ni kazi ambazo zinakuwa zinaenda sana na zinapendwa sana. Nyimbo, kumekuwa na malalamishi mengi juu ya nyimbo labda za Bongo Flava kulingana na kufuata maadili na nini. Shida ni kipindi cha usasa na ubada usasa, ni kipindi ambacho kazi za fasihi zinakuwa zina maudhui ya ajabu ajabu, lakini zinatumia wahusika wa ajabu ajabu pia. Na ndio maana mtu anaweza akaimba anasifia pombe, anasifia nini, lakini ile kazi ikaenda sana. Hicho ni kipindi cha kifasihi. Njia pekee ya kuweza kudhibiti hiki ni kuangalia kanuni, taratibu na sheria za kuidhibiti fasihi ya taifa husika. Hiyo ndio njia pekee ya kuweza kudhibiti wimbi la fasihi ya usasa na ubada usasa. Tunapokuwa tunazungumzia hichi kipindi cha usasa na ubada usasa, ni kipindi ambacho kinaambatana na baadhi ya vitu. Kwa mfano, ni kipindi ambacho kinaambatana na mambo ya utandawazi, ni kipindi ambacho kinaambatana na suala la mapinduzi ya viwanda. Sasa hichi kipindi katika historia ya watu huwa kinafungamana na matukio ambayo yanasababishwa na utandawazi na matukio ambayo yanasababishwa na mapinduzi ya viwanda, vitu kama ukosefu wa ajira, vitu kama elimu. Unakuta kila mtu amesoma, lakini watu wanatafuta kazi, watu wanatafuta nini. Kwa hiyo kazi nyingi za usasa na ubada usasa zinakuwa zinalenga kutoa burudani, kumfurahisha mtu zaidi ya kufurahisha, zaidi ya kutoa elimu na nini. Kwa hiyo ndio maana zinakuwa zinatumia wahusika wa ajabu ajabu, inakuwa na maudhui ambayo ya ajabu ajabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ni kipindi cha kihistoria katika fasihi. Na njia pekee yake ya kuweza kudhibiti maudhui ya ajabu katika usasa na ubada usasa ni kutengeneza sheria mama ambazo ni nzuri na bora za kubana fasihi ya taifa husika. Na ndio maana tunakuwa na mataifa mengine, labda mataifa kama Korea, unakuta yanakuwa na fasihi kubwa, lakini ile fasihi haiathiriwi sana na vile vitu ambavyo vinaambatana na usasa na ubada usasa. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo unaweza ukadhibiti swala la kimaudhui katika usasa na ubada usasa. Sasa tunapokuwa tunazungumzia ujumbe, tunasema kwamba ujumbe ni funzo au onyo linalotolewa na kazi ya fasihi.
Unapokuwa unasoma kazi ya fasihi, kuna onyo gani? Kuna ujumbe gani? Na aghalabu ujumbe katika vitabu vya shuleni kama riwaya, tamthilia, ushairi, kuna baadhi ya vitabu ujumbe unaweza kujitokeza katika mfumo wa methali, kwa maana kwamba methali siku zote inalenga kutoa funzo au kutoa onyo. Kwa hiyo unaweza ukasoma kitabu, sio kwamba ndani ya kitabu kuna methali inasema labda asiyesikia la mkuu vunjika guu, lakini ukasoma ukaangalia labda hadithi ya mwana mpotevu, ukaangalia mwana mpotevu hajamsikiliza labda baba yake, kachukua mali kaondoka, lakini mwisho wa siku asifunzwa na mamaye, funzwa na ulimwengu. Sio kwamba ile methali iko ndani ya kile kitabu, lakini inaweza ikatumika kuongelea ujumbe. Madam tunaenda kuchambua mashairi moja baada ya jingine, tutaenda kuangalia vizuri uchambuzi wa kipengele cha ujumbe. Lakini kiufupi, tunaposema ujumbe, tunasema kwamba hili ni funzo au onyo linalotolewa na kazi ya fasihi. Unapokuwa unaandaa kazi yako, hakikisha kwamba katika ile kazi yako umeandaa funzo au onyo katika kazi ya fasihi. Ijapokuwa kipengele cha usasa na ubada usasa kinaathiri sana swala la maudhui, swala la maendeleo ya sayansi na teknolojia, utandawazi pamoja na mapinduzi ya viwanda yamekuwa na athari kubwa sana katika kazi ya fasihi na kuathiri maudhui ya kazi ya fasihi. Lakini ukiwa mtunzi wa kazi ya fasihi unayeweza kutengeneza kitu kizuri kwa ajili ya chakula cha jamii yako, basi unaweza kutengeneza ujumbe ambao unakuwa na funzo ama onyo katika kazi ya fasihi, na huo unaitwa ujumbe, na wewe utaitwa mwanafasihi mzuri na bora. Asante sana kwa leo, tuishie hapo katika kipengele cha ujumbe. Tukutane katika vipengele vingine vinavyofuata. Karibu sana, endelea kutazama Mwanangu Project, subscribe, like na comment. Pia uliza maswali kwa wale wanafunzi, kuna swali lolote la fasihi, kuna kipengele chochote cha kifasihi ambacho unahisi kinakupa shida, weka kwenye comment hapo na sisi tutakifanyia kazi. Asanteni sana, karibuni sana.